Naam, kuna suala jingine linasema, naomba kujua nini hukumu ya mume anayetoa siri za mkewe nje kwa marafiki. Kwa kweli jawabu ni kwamba haifai kabisa kwa mume wala kwa mke kutoa siri za mwenziwe nje. Na kwa kweli ikiwa mume ndiye mwenye kutoa siri za mkewe, basi bila shaka huyo mume anakuwa yumo katika hali mbovu kabisa, hali mbaya kabisa, kwa vile yeye anapaswa amstiri mkewe. Yani heshima kubwa sana anapewa mke, kiasi ya kwamba mume ili kuilinda heshima yake na mkewe anaweza hata kutoa roho yake kwa ajili ya kumlinda mkewe. Kwa vipi anakwenda kumtolea siri zake kwa wanaume, kwa rafiki zake? Hili kwa kweli ni jambo linalomfanya mume huyu awe ni duni kabisa kimaadili na ni duni kabisa kiakhlaqi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam impokewa kutoka kwake hadithi, ingawa baadhi ya wenye ilmu wanasema ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Inasemekana kwamba sallallahu alaihi wasallam alisali mara moja, halafu akageuka akawaambia masahaba, hivi vikao vyenu mnavyokaa, je, kuna katika nyinyi yule ambaye atapokuwa na mkewe akajifungia naye mlango na kuteremsha pazia, kwa maana akajistiri naye kwa ajili ya kufanya haja yake ya kimaumbile pamoja na mkewe, kisha akatoka, je, huwa anasema nimefanya na mke wangu kadha na kadha, nimefanya na ahli yangu kadha na kadha? Basi masahaba wakanyamaza kimya, hawakusema kitu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia wanawake akawauliza vile vile, je, yupo katika nyinyi yule ambaye anahadithia, kwa maana yale ambayo kafanyia na mumewe? Basi hapo riwaya inasema msichana mmoja kigori alipiga goti, kwa maana alikaa juu ya goti moja na kunyanyuka, yani juu ya goti moja, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone na asikie maneno yake. Akamwambia, i wallahi innahum la yuhaddithuna wa innahunna la yuhaddithna. Akasema ndiyo kweli, wallahi wao wanazungumza, yani wao wanaume na wao wanawake pia wanazungumza masuala haya. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hal tadruna ma mathalu man fa'ala dhalika, je, mnajua nini mfano wa mwenye kufanya hayo? Inna mathala man fa'ala dhalika mathalu shaytanin wa shaytana, mfano mwenye kufanya hayo ni kama shetani mwanamume na shetani mwanamke. Laqiya ahaduhuma sahibahu bisikati qada hajatahu minha wannasu yanzuruna ilayhi, kwa maana mmoja wao kamkuta mwenziwe njiani, yani shetani mwanamume kamkuta mwenziwe shetani mwanamke njiani, akafanya haja yake kwake na watu wanaangalia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafananiza wanaotoa siri za wake zao au walichofanya na wake zao, na wale wanawake wanaotoa siri za kile walichofanya na waume zao nyumbani, ni kama mfano wa shetani mwanamme na shetani mwanamke, wamekutana njiani wakafanya haja yao na hali watu wanaangalia. Kwa hivyo hapo, ingawa hadithi hii ambayo imepokewa taban na Imam Ahmad na Abu Daud na wengineo inasemekana kama ni dhaifu, lakini maana ni sahihi, kwa sababu hizo ni katika hurumati, ni katika mambo ya siri ambayo yanatakiwa yahifadhiwe. Haifai kabisa mtu kutoa siri ya mambo kama hayo, vinginevyo anakuwa yeye mwenyewe anajidharaulisha, mbali ya kwamba anamvunjia heshima mwenziwe ambaye hakutaka kabisa yani kutoa siri yake isipokuwa kwa mwenziwe. Hakuwa kabisa yuko tayari kutoa siri yake kwa yote isipokuwa kwa mwenziwe, yani mumewe au mkewe. Vipi tena wewe unakwenda kumfichulia siri yake kwa watu wa nje? Hilo kwa kweli ni jambo baya kabisa, Hata ikiwa hadithi inaambiwa ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, na hilo bila shaka itakuwa ni kosa. Kwa hivyo wamche Mwenyezi Mungu waume wanaotoa siri za wake zao, na vile vile wamche Mwenyezi Mungu wake ambao wanatoa siri za waume zao. Hili halifai kabisa na halijuzu, na Mwenyezi Mungu atustiri.